Meya wa jiji la Arusha Mheshimiwa Maximilian Materange ametoa rai kwa vijana wa mkoa wa Arusha ambao hufanya shughuli za kiujasiriamali kujituma, kufanya kazi kwa bidii, kuwa na ndoto kubwa, kuwa na maono pia na kujiweka karibu na watu waliofanikiwa ili kujifunza mengi katika safari ya mafanikio ya watu hao na kuwa chachu na mchango katika safari yao ya mafanikio. Meya Maximilian amesema vijana ni taifa la leo na taifa la kesho, hivyo wafanye hivyo wakiamini taifa linawategemea sana. Amesema hayo wakati akihutubia katika mafunzo ya maandiko ya biashara business plan kwa vijana wa mkoa wa Arusha iliyoandaliwa na mtandao wa vikundi vya wakulima mkoa wa Arusha MVIWAARUSHA na kufadhiliwa na shirika la Tears. Kutoka hapa Arusha, mimi ni Bura.
Waliofanikiwa wana tabia inafanana. Tabia yao moja ni kwamba watataka kukusaidia na wewe. Muulize mtu yote aliyefanikiwa, bana wewe ulifanya fanya namna gani? Labda sio awe na roho mbaya kiasi gani. Nataka kuelekeza kwamba fanya hivi na hivi na hivi. Kwa hiyo go and associate with them. Kaa na watu ambao ni smart. Tunaelewana? Nilisema mara ya kwanza utafeli mara nyingi sana kwenye maisha. Kuwa na kitu inaitwa determination. Work hard, fanyeni kazi kwa bidii. Ukianguka simama, kunguta vumbi, endelea na nini? Na safari. Ukianguka ukaanza kulaani kisiki ulichojikwaa nacho, kitakachotokea utabaki kwenye kisiki pale, na kisiki wala haisikii wala haijali, lakini wenzako wameshafanya nini? Ehe, ila pia amini kwenye hicho unachokifanya. Imagine mtu anakuambia leko juu mgoje chini. Unarudi siku hizi? Anaweza kaamua hata akavunja tawi la miti ya kukushushia kichwani, sio? Kwa hiyo aliyeko juu unafanya nini? Huko huko juu unamfuata. Aliyekupa wewe bana ndio aliyeninyima mimi. Nonsense, hamna kitu cha namna hiyo. Mungu ni moja, hajawahi kumnyima mtu yoyote, lakini anampa yule anayejua anataka nini. Sasa kama wewe hujui unataka nini, Mungu atakupa nini? Imagine unaenda kwa mfano kwenye bus terminal pale, unamwambia yule nani yule conductor wa basi, bana nipe ticket hapo. Atakuuliza nini? Very good, si ndio? Alafu unamwambia bana hapa hiyo ndio changamoto kwangu. Mimi mwenyewe hata sijui naenda wapi, lakini wewe nipe ticket. Will he give you a ticket? Atakupa ticket? Kwa hiyo kwenye maisha pia ujue unaenda. Ukijua unaenda wapi, hata lift jamani, si anapewa mtu yuko barabarani. Ehe, know where you are going. Lakini wengi wenu nyewe mna vipaji, ni rahisi sana kufanikiwa kwenye kipaji. Mimi kwa mwanariadha nimesafiri dunia mara nyingi sana, nyingi mno. Yaani hakuna bara sijasafiri kwa sababu nilikuwa nini nakimbia. Kuna wengine wana vipaji vya kupika. You can be a very rich person kwa kupika tu chakula kizuri. Kuna restaurant, chain of restaurant inaitwa Kentucky Fried Chicken. Kwa watu waliosafiri nje ya nchi wameiona, iko sehemu nyingi. Ukienda Johannesburg unaikuta, ukienda London, wapi wapi, aliyesafiri. Yule bwana alikuwa mwanajeshi na alistaafu jeshi alipofikisha miaka 60 au kitu kama hicho, alistaafu na pension ilikuwa dola 100. Akafikiria akasema, mbona dola 100 inifikishe siku 20? Na nchi za wenzetu Amerika, yaani kama unalipwa hela ndio hizo hela unaishi nayo. Siku moja akakumbuka mama yake alikuwa mpishi mzuri wa kuku wa kuwakaanga. Akasema hii dola nitakayopata mwezi huu naenda kununua kuku ni wakaange niwapeleke njia panda. Akafanya hivyo, watu kawapenda wale kuku wake, wakamwambia kwa nini usifungue restaurant hapo kwenye njia panda? Akafanya hivyo, akaenda benki akakopa hela, akataga njia panda zote za Amerika. Miaka 4 au 5 akawa milionea na akastaafu. Kwa kutumia nini? Kuku wa kukaanga tu. Kwa hiyo kama una talent ya kusuka inaweza kukutajirisha. Kama una talent ya kucheza mpira cheza. Kama una talent ya kuchekesha watu you can. Si ndio? Yeah, si unaona macomedian wengi wako very successful, si ndio? Au mimi nakosea? So just know your talent. Jua kipaji chako ni kitu gani. Kama una talent ya kulima, kama mkulima lima vizuri. Lakini kama una talent ya kitu chochote, tafuta kitu cha kufanya. Lakini nenda kwa moyo wako wote kabisa. Amini kwamba mafanikio ni ya kwako na muda wa kufanikiwa wewe ni sasa. Haleluya. Muda wa kufanikiwa ni nini? Ehe, lakini sasa imani bila matendo pia ni imani imekufa. Tunaelewana? Kwa hiyo ukiamini, hakisha asubuhi saa 11 haikukuti kitandani. Kama huna kipaji chochote, work hard. Tunaelewana?
Mimi naitwa Enezaeli Joseph kutoka shirika la MVIWAARUSHA. Hapa tupo na vijana 30 kutoka wilaya ya Monduli na wilaya ya Arusha DC. Lengo ni kuwajengea uwezo kwenye kuandaa mpango biashara Kuandaa mipango biashara ya biashara zao ambazo wameshazianzisha, lakini pia ili waweze kuziboresha. Kwa hiyo kutokana na mafunzo haya ambayo tunawafanyia mafunzo, tunawafanyia coaching waweze kuandaa mipango biashara, lakini mwisho wa siku, siku ya Ijumaa, tunakuwa na mashindano ya kuandika mpango biashara. Kwa hiyo tutakuwa na mashindano kwa wale vijana ambao watakuwa wameandika vizuri mipango biashara yao na wameweza kujieleza vizuri. Siku ya Ijumaa tutakuwa na panel ya majaji ambao tutafanya analysis ya mipango biashara yao na tutapata washindi watatu ambao watapata zawadi ya fedha cash, alafu na wale wengine namba 3 mpaka 10 wataunganishwa na SACCOS na benki waweze kupata mikopo. Lengo ni kuwajengea vijana uwezo juu ya kuboresha biashara zao, lakini pia ili waweze kupata mitaji.
Ninaitwa Elieza Musa Mhiro, ni mwezeshaji kutoka Start and Improve Your Business Association of East Africa. Hii ni ya ILO, na lengo letu kubwa ni kuleta ajira kwa vijana na wapate kazi na waweze kujitegemea wenyewe. Tumekuwa na mafunzo haya ya siku 5 na MVIWAARUSHA. MVIWAARUSHA ni NGO ambayo inashughulika na vijana sana, kuwabadilisha maisha yao, na tumekuwa na mashindano hapa, tumekuwa na mafundisho ya kuwafanya vijana waweze kuwasilisha mpango wa biashara.
Kwa jina langu ninaitwa Deborah Justin, ninatokea katika kijiji cha Ekenywa, Arusha. Mafunzo ambayo tunayapata hapa yanatusaidia kupiga hatua, lakini pia kujua tumetoka wapi, tuko wapi na tunakwenda wapi. Na pia Mheshimiwa Meya amefika mahali hapa leo, ametubusti kiasi fulani kwa sababu kuna vitu ambavyo tulikuwa vingi hatuvifahamu, lakini sasa hivi tumevifahamu. Kwa kweli ametusaidia sana.
Kwa jina naitwa Josefu Mibaro Ikais, maarufu kwa jina la Mr. Miongoni mwa washiriki ambao wanashiriki mafunzo haya, lakini pia ni mtunza muda. Binafsi nina furaha kufika hapa. Ni sehemu ngeni sana kwangu, ni mara ya kwanza kufika toka kuzaliwa. Ninapata mafunzo ya masuala ya biashara, uchumi, ujasiriamali pia, na nimefurahi. Pia ni siku nyingine leo tumepata mgeni ambaye ni meya wa jiji la Arusha, amefika, ametushuhudia, lakini pia ametufundisha. Hakika ameachia kitu kingine kipya kwenye akili yangu na ufahamu wangu. Nimejifunza mengi sana kutoka kwake, lakini pia MVIWAARUSHA kwa ujumla wametuandalia walimu mahiri, wametufundisha mengi kiasi ya kwamba baada ya hapa hakika tuna nguvu kubwa, tuna nafasi kubwa ya kwenda kufanikiwa zaidi kiuchumi, kwa sababu hatukuwa tunafahamu mengi kuhusiana na uchumi, hatukuwa tunafahamu mengi kuhusiana na utaratibu wa kuendesha biashara, lakini pia kufanya masuala ya kilimo.